Tulikuwa geto, tunafanya mambo yetu.
Noma hiyo.
Aya!
Iyo noma hiyo. Sewelewa.
Jamani.
Aya.
Jamani. Nani? Matinya, jamani, karibu karibu wageni. Jamani, tuzojua hii familia yetu si ni familia yenye vipaji. Kwetu sisi, kwetu mziki nili kwanza kwetu tuna bendi, umeona?
Kabisa.
Kwa hiyo vipaji sisi tuza nani tuzoe karibuni jamani.
Ipo ndani.
Wa. Nani? Mume wangu. Hawa ni wageni. Wageni wa Betina. Betina, hebu muelezee mjomba wako kwamba wako kina nani.
Mjomba, huyu ni mchumba wangu. Mchumba wangu. Ametoka huko South Africa.
Wapi?
South Africa.
South.
Wewe, nyie, nyie,
Bwana,
Mjomba,
nyie.
Nakwambiaje?
Ah, hebu wachie.
hapana, utamuua, mwache mjomba,
Ngoja utamuua, utamuua.
Nani, sikia jamani, ngojeni, ngoja kwanza.
mwache mjomba, mjomba mwache, mjomba, mjomba, mjomba mwache, mjomba mwache, mwache,
Jamani, jamani, tulieni kwanza. Rankani. Nani? Mwache, mwache, mwache. Kwani kafanyaje?
Mke wangu, huyu Msauzi, umesikia?
mwache, mwache mjomba, mjomba mwache, utamuua,
Tulieni,
Subiri
mwache,
sikilizeni mjomba wenu
shangazi,
mwache,
jamani.
nisikilize, nisikilize.
mwache,
Hawa kwao wanabadilikaga roho. Sawa? Wanachoma maduka wa watu. Kwanza Waafrika wengi sasa hivi hawatakiwi kule. Kwa sababu hawa wana roho mbaya hawa. Mkanjima kaja hapa pengo, mdomoni na pengo.
Ah, mwache.
utamuua, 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 mwache
Babu mwache onyeshe.
Bwana huyu kajileta.
mjomba, mwache, mwache mjomba,
Subiri kwanza.
Nakwambiaje, tulia. Leo umeyakanyaga.
Mume
Leo umeyakanyaga.
mwachie mjomba, utamuua, utamuua, utamuua mjomba, mjomba, utamuua,
jamani. Ngoja,
Shangazi,
utamuua,
sikilizeni jamani.
shangazi.
utamuua, utamuua, mwachie,
Huyu msauzi wako leo kayakanyaga.
Unafanya hivyo?
mwachie, utamuua, utamuua, mwachie,
Jamani, hebu nani mume wangu labda kuna kitu, labda yeye ana maana yake. Kwa nini unafanya hivyo?
Mke wangu, hawa watu wakiwa kwao wanabadilika sana roho.
Mm.
Wao wanachoma maduka, wanapiga watu ovyo bila sababu.
utamuua
Hawa South Africa.
Nakwambiaje, huyu akiwa kwao anabadilika roho, sio huyu.
Kwa hiyo ngojeni, ngoja mume wangu.
mjomba, utamuua, mwache, mwache mjomba, utamuua, utamuua mjomba,
Kwa hiyo wa South Africa unasema wataki kwa sababu gani?
Hao wanabadilika roho wakiwa kwao.
Rudia nimekwambia.
mjomba, mwachie, mwachie, utamuua, mwache, mwache
Shangazi, huyu kayakanyaga.
Hebu subiri jamani, ngoja.
mjomba, mjomba, mwache, utamuua, mwache, utamuua, utamuua, mwache, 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 mjomba, mwache, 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 ni mtu wa Lindi, mwache, mwache, ni mtu wa Lindi,
Ngojeni, hebu eleze kwa nini inakuwa hivi? Ehe. Ngojeni, mjomba wenu labda ana maana yake. Baba, kwa nini unafanya hivyo?
Mwache.
Ah, sikiliza, sikiliza.
utamuua mjomba, mwache, mjomba, mjomba, mwache, utamuua.
Mjomba, mjomba, huyu sio msauzi wa kule, huyu ni msauzi wa Lindi.
Eh?
Lindi.
Lindi?
Eh, Ruangwa kule.
Wewe, ngoja. Hebu nani? Sikia, maskini, hebu kaa, kaa, mpishe. Kumbe wewe kwa hiyo mkwe. Kwa hiyo wewe ni mtu wa Lindi.
Ndio shangazi.
Huyu mtu wa wapi?
Lindi.
Ah, kumbe msauzi wa Lindi. Ayo, noma hiyo. Hiyo, noma hiyo.
Sasa mkwe, kwa nini na wewe umejifanya Msauzi Afrika wakati mtu umetoka Lindi? Lindi wapi? Sehemu gani umesema?
Ruangwa.
Ah.
Piga kura mheshimiwa.
Mpiga kura mheshimiwa huyu.
Katokea Ruangwa.
Ulikuwa unamkaba. Eh?
Lindi kubwa wewe.
Hii tabia jamani sio nzuri. Wewe kama ni Mnyamwezi sema mimi Mnyamwezi. Kama Msukuma sema mimi Msukuma.
Ndio.
Kwa nini ufiche kabila la kwenu au ufiche nyumbani kwenu? Mimi siku hizi naona hata hapa Dar es Salaam, unajua kuna marafiki zangu wengi nimesoma nao huko wapi, huko Makigoma, huko si wapi, Malagarasi, si Mauvinza. Lakini ukikutana nao Kariakoo watu wanakukataa. Mtu ametoka mamilimani huko akija huko anakataa. Wewe kama ni Mnyamwezi sema mimi Mnyamwezi. Kama Msukuma sema mimi Msukuma. Kama Mmakonde sema mimi Mmakonde. Kwani ukatae kabila lako? Sasa wewe mkwe ulitakiwa tu ukifika hapa sema mimi ni mtu wa Lindi. Mimi ni Mmakonde, mbona mimi ningekuelewa?
Ndio.
Sasa ilikuwaje mpaka ukajifanya Msauzi Afrika? Eti na wewe hebu niambie.
Mimi nilimpata kipindi kile anasoma Lindi. Nimesoma naye kipindi kile nilipoenda Lindi kusomesha cha walimu. Ndipo nilipompata huyu. Nikamwambia uje nyumbani. Ukisha nani kwenye msimu ndo akawa amekuja huyu mwenzenu.
Huo msimu sasa msimu wa nini? Sasa na mbona sikuelewi?
Msimu wa korosho. Watakapovuna aje.
Ah, kwa hiyo nani? Mkwe. Kwa hiyo unataka kuniambia msimu wa korosho ushapita. Kwa hiyo sasa hivi mmesha? Wewe sikieni jamani nyie. Jamani. Mume wangu. Nyie Wewe watu wenye msimu waga waongeaji nyumbani hapa nje. Watu wenye msimu ni nani? Baba mkwe, nyie msaidieni.
Peleke ndani, peleke ndani.
Umetoka kwenye msimu afu unaogelea nje.
Mkwe.
Ah,
Nenda.
Huko wanaenda watu wenye misimu tu, watu waliotoka kwenye msimu. Jamani,
Baba mkwe msimu. Wewe nenda tu.
We tulia hapo hapo.
Ayo, noma hiyo. Hiyo, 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 noma hiyo.
Wenenda bwana.
Ayo, noma hiyo. Hiyo, hiyo,